Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watu watatu raia wa nchini Thailand wamekamatwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro kwa tuhuma za kuficha na kuingia na fedha dola za Kimarekani 189,320 ambazo hawakuzifanyia tamko kwa mujibu wa sheria ya kuzuia utakatishaji wa fedha. Akizungumza afisa mfawizi forodha wa kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro Lazaro Philbert amesema watu hao walikamatwa jana Julai 10 majira saa 3 asubuhi baada ya kukaguliwa kwenye kituo cha forodha na kubainika kuwa na fedha hizo ambazo hawakuzifanyia tamko.
Yaani kweli tukio hilo lilitokea jana majira ya saa 3 kasoro alfajiri, ambapo ndege ya Precision namba PW 722 kutoka Nairobi ilitua hapa ikiwa na abiria kadhaa ambao walikuwa wanashuka eneo hili. Katika mchakato wetu wa kazi, maana kwamba abiria yote ambaye anafika hapa kwetu akiwa na mizigo, akikamilisha taratibu zote za uhamiaji, kama ni abiria ambaye anatoka nje ya nchi, atapita kwenye eneo la forodha, ambapo kazi yetu kubwa ni kucheki mizigo na kufanya taratibu zingine za kiforodha kama udhibiti pamoja na ukusanyaji wa kodi. Kwa hiyo katika kutekeleza majukumu yetu, basi kwenye mashine zetu za X-ray tukawa tumegundua abiria watatu wana vitu ambavyo tulihitaji tuvifanyie ukaguzi zaidi. Kwa hiyo tukawapeleka katika hatua zingine za ukaguzi, na baada ya ukaguzi tukagundua wameficha pesa ambazo hawakuzifanyia tamko kwa mujibu wa sheria ya kuzuia utakatishaji wa fedha.
Meneja msaidizi wa mamlaka ya mapato nchini TRA mkoa wa Kilimanjaro anayeshughulikia masuala ya ushuru wa forodha Godfrey Kitundu amesema abiria yeyote anapoondoka au kuwasili nchini akiwa na kiwango chochote cha fedha kinachozidi dola 10,000 anapaswa kujaza fomu maalum ya kutoa tamko.
Utakatishaji wa fedha upo umeelezwa bayana katika sheria ya sura 423 pamoja na kanuni zake za mwaka 2016. Kwa hiyo abiria yeyote anapoondoka au anapowasili nchini, kiwango chochote kinachozidi dola 10,000 anatakiwa kujaza fomu kutoa tamko maalum, na anapotoa tamko basi baadaye anaruhusiwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa uendeshaji na huduma za ufundi uwanja wa KIA, Mhandisi Martin Kinyamagoha, amesema katika uwanja huo kwa sasa wameimarisha ulinzi na kuweka mashine za kisasa ambazo zinasaidia kukagua mizigo na kudhibiti wajanja ambao wanataka kuingiza mizigo na kukwepa kulipa kodi.
Jipanga vizuri sana. Kwanza kama mamlaka ambayo inasimamia uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro, tunao security officers ambao wamepita kwenye training zinahusiana na masuala ya usalama wa airport, na pia tuna mitambo ambayo inafanya kazi hiyo, na tunazo mashine ambazo x-ray machines ambazo zinakagua mizigo yote ya abiria kujua nini kilichomo ndani ya hiyo mizigo. Na mashine zetu ni za kisasa ambazo zinaweza kugundua explosives pamoja na madawa ya kulevya pia. Lakini pia tuna vyombo vingine vya usalama ambavyo tunashirikiana navyo, ambapo tukianza na jeshi la polisi, tukija wenzetu wa uhamiaji, tuna pia wenzetu wa customs, TRA, ambao tunashirikiana katika majukumu yote ya kuhakikisha kwamba uwanja wetu unakuwa salama kwa ajili ya abiria pamoja na watumiaji wote wengine wanaotumia uwanja wetu.